Mtu ni nani, anaitwa nani, anatoka wapi?
Police in Nambale sub-county in Busia County have launched a manhunt for a Ugandan herbalist who has actually allegedly conned over 10 Kenyans over 1.7 million shillings in less than 3 weeks before threatening them with a magic snake. Kenyans who have filed reports in various police stations are demanding the immediate arrest of the suspect, who was freed on a police cash bail of 15,000 shillings on Wednesday. The suspect, Kiisa Hakim, who has been masquerading as Dr. Paul Okello, the known herbalist from Kaliwa village, was let loose.
Nilikuja kutambua kwamba nimetapeliwa na mtu ambaye alikuwa anajiita Dr. Paul Okello. Baada ya kupata Dr. Paul Okello mwenyewe kwenye mawasiliano kupitia kwa namba yake nikisaidiwa na rafiki, baada ya mawasiliano ndio nikatambua kwamba sio Dr. Paul Okello.
Kuna mtu tapeli ambaye anatumia majina zangu na picha yangu kwa Facebook, anajiita ati ni Dr. Paul Okello, na namba zake za simu anaweka namba zake tofauti. Hata nilijaribu kutahadharisha wananchi, nikawaeleza ya kwamba ukitumia mtu hata shilingi moja uone hilo jina sio Dr. Paul Okello ama sio Paul Okello, usijaribu kuendelea na yeye biashara yote ya matibabu ya kienyeji, kwa sababu hao magaidi wahalifu hao wengi wanatokea nchi za kigeni kama Uganda, wanatokezea kule Rwanda, na pia hapa Kenya kuna wale pia wahalifu wengine wameingia kutangaza wakisema ati hao ni Dr. Paul Okello.
Residents of Mwatate